Bwana mke wangu vipi?
Safi tu.
Da bwana, nimetoka kwenye mitikasi yangu hapa. Nikawa nimepata chochote kitu, nikaona bwana nikimbie chapu kwa nije nyumbani kwanza ili kuangalia vipi hali yako na mazingira nyumbani yakoje. Najua mazingira nyumbani hayako sawa, lakini kutokana na mimi mwenyewe mwanaume mimi na ofosi huku na kule, nikipata chochote kitu lazima nirudi nyumbani.
Ni kweli.
Kwa sababu mimi wewe ndio furaha yangu, mimi ndio furaha yako. Sasa iweje tena mke wangu alafu nifanye vitu ambavyo sivyo? Hakikisha hapa utafanya chochote kitu, alafu mimi nikija toa dongo la maana.
Asante mume wangu. Lakini mume wangu, hii hela ulionipa sijui kama itakizi mahitaji. Kwa sababu sasa hivi yani kila kitu kimepanda bei. Sasa ukienda hapo kwa Boni, yani nyanya zimepanda bei, vitunguu vimepanda bei, hata sielewi nafanyaje. Mkao wenyewe kwanza hapa hakuna 1000. Mkaa sasa hivi 1200, 1500. Yani hapa hata sijui nitafanyaje.
Kwa 3000 nichukue au nifanyeje?
Hapana, sijamaanisha 3000 uchukue, ila nimemaanisha kusema 3000 haitoshi kwa sababu ukiangalia unga hamna ndani, hamna mboga, hamna kila kitu humu ndani hakuna. Sasa ukipiga mahesabu, yani hata sielewi nafanyaje, ila kwa sababu mimi mwenyewe mwanamke nitajua jinsi gani ya kufanya.
Unajua bwana, mimi ni mwanaume afu ni mwanamke. Inatakiwa nifanye, ni fight vyovyote vile nyumbani tupate chochote kitu. Sasa mke wangu mimi napambana, nikipata shilingi 1000, nikapata 2000, nikapata 3000, unaniambia kwamba haitoshi. Hivi unahisi nini kinachoendelea hapo mke wangu? Maanake unataka nikwaze mimi au unataka mimi nikukwaze wewe? Ili mimi nionekane mbaya?
Basi mume wangu yaishe.
Usifanye hivyo.
Nisamee mimi, nisamee mume wangu. Naomba nisamee. Sirudi tena.
Sawa mke wangu.
Mungu akutangulie tu mume wangu. Uende salama urudi salama.
Asante.
Haya. Baadaye. Yaani hata sielewi 3000 nafanyaje, ila nitajua mwenyewe jinsi ya kufanya. Mambo. Poa, mzima. Mi mzima, sijui wewe. Katoka muda si mrefu. Kuna kazi nilikuwa tunamalizia huko nje mara moja. Kuna kazi nilikuwa namalizia huko nje. Kaniachia hela lakini kaniachia shilingi 3000. Sawa hela yenyewe lakini ni shilingi 3000. Nimekwambia kaniachia shilingi 3000. Ndiyo shilingi 3000. Sawa, haina shida. Ah, unakuja sasa hivi au baadaye? Haya, poa.
Lakini goalkeeper wenu kaja kama anaenda kudaka maandazi yupo hivi. Kalambishwa chenga, chali.
Anatia chuma. Oh, gwede mzito, gwede mzito.
Hivi wewe, hivi hamna stori zingine zaidi ya mipira mipira, kila muda mnatia kelele.
Umeona?
Mimi na stress zangu ndio maana nimekuja kaa kijiweni ili nipunguze stress.
Ah, si wametuokota.
Nyinyi mnatia kelele mambo ya mipira bana.
Sasa kama una stress ende kwa mke wako. Sasa stress unakuja nazo hapa mtaani.
Subiri, subiri. Subiri.
Ah, mnazingua bana.
Unajua nyinyi mnapiga kelele. Subiri kwanza, subiri. Unajua nyinyi mnapiga kelele.
Darasani hapo.
Umeelewa? Yaani hamna mwenye point hata mmoja. Mimi nilikuwa nasikiza toka muda mrefu. Mwenye point hata mmoja hamna.
Wewe ungekuwa na point ungekaa hapa bwana, acha kuzingua bwana.
Kwanza subiri. Kati yenu nyinyi anajua mpira nani?
Mimi.
Unajua mpira vizuri?
Eh.
Kama unajua mpira vizuri, kwa nini unasema ile goli yule aliyofunga goli sio goli lake?
Offside ile.
Oya mpira
Kwa nini unasema offside?
Wapi wewe?
Alikuwa ni sieni.
Oya, kwaje mwanangu?
04.
Ah, 04 04, yes.
Uelewi.
OG.
Vipi?
Fresh mwanangu. Hai sana.
Unyama mwingi OG.
Vipi?
Samahani mwanangu. Hapo mwanangu nilikuwa natafuta sana mwanangu, hapo sikupata kwenye simu.
Au sio?
Nikasema na shida na wewe mwanangu.
Kidogo.
Eh mwanangu.
Oh, vipi hali?
Mambo yao bwana.
Wewe hapa town, sikiliza ndugu yangu, leo goli tu umeamua tu mambo yasiwe mengi, maana funika funika yule. Unakumbuka kuna 2012 mliwahi kufunga goli na
Ehe, vipi mama?
Kama kawa ndugu
mstabu.
Sio
yangu.
Chai
2012.
Chai mwanangu hapa ningepata 5,000 ningeishi kinyamwezi.
Wewe mwana Simba na najua wewe mwana Simba.
5,000?
Yaani juzi juzi Mamelodi magoli au ilikuwa sio
5,000.
5,000?
Eh man.
Sikukuu hii 5,000.
Sana unajua sisi bwana unaweza kukuta mazingira yameenda ndivyo sivyo. Sasa utafanyaje mbozi? Unajua?
Sema 5,000 sio kweli. Ila wewe si mwanangu.
Yeah.
Nataka tufanye mipango.
Sawa.
Leo tuishi. Nzao kama mtu zisiwepo, si unajua?
Amini man.
Mimi hapa kuna ki 20 hapa.
Eh baba.
Nikutembezee. Mimi hapa inatosha hii kwenye harakati zangu.
Eh.
Nakusaidia wewe mwanangu, tunajua na mtu. Hapa.
Da, fresh man.
Hapo mwanangu hata dharau ile inakuwa hamna, si unajua?
Nyumbani inakuwa nakubali. Sasa mwanangu hapo umeokoa mwanangu, umeokoa jahazi umboi. Unajua ilikuwa ninazama hapo.
Wa, tawala usiwaze wala nini.
Au sio? Nakubali umboi.
Maisha hiyo.
Respect sana.
goli.
Kausha kwanza.
La Mamelodi ilikuwa sio goli goli.
Wewe unamuelewa?
Aziz Ki alifunga goli sio goli.
Ah, wewe unamuelewa wewe?
Ah.
Washamba ni mingi ambapo mnapigizana kelele hamtaki kuelewa.
Ah, wapo pale pale kwenye masuala yao ya mipira.
Kani leo tupo darasani mpaka tupigane kelele na wewe.
Yaani
Alafu na wewe mwanangu unakotiaga.
Sasa mnapiga kelele cha maana mnachokiongea nini?
Sasa bwana, leo mimi nataka upikipiki madikodiko nyumbani ya kupendeza, ya kufurahisha nyumbani, hata kama majirani akipita kule wasikie pale kwa bwana Shaki wamepika vitu fulani ambao ni amazing. Sasa mke wangu bwana, mimi sio mimi kajimakoto hapa kenyewe nikamteze naitaga 10,000. Sasa ni tembo ingawa sio jeshi.
Leo naona tutakula vitu vizuri.
Kisha basi unafanya hivyo mke wangu.
Sawa, haina shida.
Basi haina shida, mimi ngoja nikatulie pale kwa Ndeja. Maana kuna kitu ambacho haitaka kwa sijui ana shida gani kwa sababu ananiambia kwa bwana nikamcheck pale.
Wewe tena utuliake nyumbani.
Amna bwana.
Siku kusema ngoja leo nikae na mke wangu nyumbani nitulie. Utakaa.
Sio si wanaume bwana.
Sawa.
Lazima tutoke. Haya bwana mke wangu, wewe kuoga.
Mambo. Mimi mzima. Kashatoka sasa. Ndiyo, wewe njoo. Njoo, haina shida, kashaondoka. Haya, poa. Haya.
Niko poa mzima. Sawa.
Yuko wapi?
Mimi nimekuambia kwenye simu kaondoka. Katoka.
Yakayu.
Hata hayupo. Sasa.
Sobo, hayo ndio yalikuwa malipo yako ndugu yangu. Mimi nilijua kuwa unanisaidia mimi kama best yako. Kumbe ulikuwa unanifanyia unyama ambao sio wa kibinadamu kabisa. Sobo, wewe sio kunifanyia hivi. Na ukija kuangalia mimi ulichukulia labda shida zangu ambazo mimi nilikufuata ndio amua kufanya hivi Sobo. Kwa nini ndugu yangu? Mimi kuja kwako kwa kuchukua 1000 moja nikajua unanisaidia mimi, kumbe unataka kunisaidia yani unaona. Sobo. Ndio umekuja kunilipa kufanya kitendo hiki na mke wangu. Ndio umekuja kunilipa. Bora ungeniweka wazi bwana Shakiru, kuna moja, kuna mbili, kuna tatu, mimi unajua. Basi mke wangu, mimi sina yana na wewe. Basi mimi naombeni muishini maisha mazuri. Wapenda nao upenda kuwa pamoja. Sasa naona tayari mshajumuika kuwa pamoja. Mimi naomba muanze safari ya mapenzi mkiwa na mioyo safi. Mimi naondoka, sina ubaya na nyie.